Nitakuonyesha ile program tunafanya hapa kwa hii area, na pia mimi ndio landlord na okotaga rent ya area hii. Karibu sana, kwa sababu miaka mingi hujafika, and we are really very proud to have you here. May I say two things? Number one, Your Excellency, I wanted to tell you a little about Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is that soldier who is so consistent, remains faithful, truthful, and does not leave his friends. His history shows. And so when we are standing here today, where he was born, we are really very, very appreciative that you chose him. And we can confirm that this will be the last man standing with you. Ama kana tiguo andũ a Mathĩra? Njamba ĩno nĩ inainaga? Ona guoka irurume nĩ yeharaga harĩa ĩrũngie. So he is a faithful soldier. Number two, Your Excellency, pengine hawa watu hawajui na ni vizuri niseme kwamba kutoka kule kwamba baraza la governors umeketi na sisi zaidi ya mikutano miwili mitatu. Tumepanga mambo mengi. Nieleze hawa kwamba tuko na industrial parks ambazo umetuwezesha tutaanzisha katika all 47 counties. Number two, umeshikilia sisi kwa upande wa health. Tunaendelea kwa sababu ya community health promoters ambao umesimama na sisi, na tunakushukuru kwa sababu for the first time in a number of years tumeruka mwaka ukiwa umetupatia the money that should go to counties, ambayo ndio inafanyia hao wananchi kazi. Na sasa wale wanasema siku njema huonekana lini? Asubuhi. So we are really very proud, and we must say, like Pastor Dorcas has said, sometimes tunaongea lakini we forget to say what you are doing. I'm also very proud that Nyeri is leading kwa Hustler Fund. Tunachukua na tunalipa na tunataka kusema tutaendelea. Na usione ati ni hustler tu anachukua, hata sisi tuko huko ndani tunajificha, mambo ikiwaka unafinya finya hii simu. Na uzuri hii loan yako hakuna kutangaza, hakuna kamati. Sasa mtu anaitisha tu akiwa bedroom, wanasort pole pole, and we really want to thank you. Ama si kweli wahubiri? Ama nyinyi hamchukui hata nyinyi wakati hii mambo inakwama? So we really want to appreciate. Niseme asante sana, and I must say this. You know, Your Excellency, sometimes we like to make a lot of unnecessary noise. Tukiangalia vile umeandamana na sisi so far, starting with the deputy president, tukiangalia kwa ile meza sasa unaona mawaziri, tukianza kukunja hivi I think you have done a wonderful job. Ni mũramenya ũguo inyuĩ andũ aitũ. So we really want to appreciate. We do not want to be a people that will make noise, will keep laboring and complaining. We want to appreciate the way you are working with us, and we can only see brighter and better things. On behalf of these wonderful people of Nyeri, Your Excellency, karibu nyumbani, Mungu awe nawe. Na sasa kwa heshima tuko na one of our in-laws ambaye pia naye umempatia kazi kubwa, ambaye anaitwa Kimani wa Ichung'wa, na nĩmũmenyaga agĩrĩte mũndũ harĩa magutu. Nĩ mũĩ ũguo? Ndakoime gũkũ atatigĩte kanyamũ, githĩ tiguo? Mũhingĩrĩrie harĩa ngĩti-inĩ. Karibu sana Kimani wa Ichung'wa.
Kindly stand up. Betty Wawa Mobi, that's my dear wife, the girl from southern side of Murang'a, ataintroduciwa na Ichung'wa hiyo ingine. Let me now take this opportunity to welcome the Governor Nyeri County, Governor Mutahi Kahiga. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Wamumbi, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ambaye tunampenda sana, Daktari William Samoei Ruto, naibu wako Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ni mtoto wa kaunti hii, Mheshimiwa Pastor Dorcas ambaye ndiye anatuombea katika kaunti hii, the Prime Cabinet Secretary, viongozi wote walio mahali hapa, naona wastahiki maspika, nawaona magavana wenzangu, mabibi na mabwana, hamjambo. Watu wa Mathira hamjambo. Watu wa Central hamjambo. Viongozi wa dini hamjambo.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Your Excellency the President, allow me to invite my colleague governors to come here so that they can be introduced and maybe say a word. I have Governor Kiarie Badilisha. Let's all come together so that we move. Asante sana. We have a collection of all of us. We have the chair of UDA, we have the chair of the Council of Governors, we have Bishop Kawira, tuko na Kimani Wamatangi, na tutaanza na Badilisha. Ndiye mrefu zaidi. Karibu sana.
Your Excellency, Deputy President, pamoja na the Second Lady, all protocols observed. I'm Kiarie Badilisha, Governor wa Nyandarua, and I want to thank you, Your Excellency, for accepting to visit our area. Na niseme ya kwamba sisi tuko hapa na tuko na umoja kama Mount Kenya kuhakikisha ya kwamba tunashikilia serikali hii ambao tulitafuta. I want to appreciate yale ambao tumefundishwa leo ya kwamba we are closing over. Na mimi nataka kusema kule Nyandarua, Your Excellency, ile kitu naweza kutuongezea tu ni fertilizer. Ukifanya hivyo, the food basket ambayo inaitwa Nyandarua itatoa masufuria kwa vichwa za watu, kwa sababu tuko tayari kuzalisha chakula ambacho tutalisha nchi hii. Kwa hivyo karibu hapa Mount Kenya, na sisi pia tunakugojea kule Nyandarua. Najua unakuja ili tu reclaim Lake Olbolosat. Karibu sana, Your Excellency.
Asante sana. Pengine ungewacha tu kwa sababu nitakayemuita ni Gavana Kimani Wamatangi, yule mrefu sana.
Asante. Kidogo. Asante sana Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, naibu wetu wa rais Rigathi Gachagua Riggy G, mama wa Deputy President wetu, our Prime Cabinet Secretary na viongozi wengine ambao tulioko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wananchi wa Nyeri hamjambo? Hamjambo tena. Tusalimiane kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Your Excellency, Rais wetu, mimi nitasema tu mawili. Ya kwanza tu niseme, Your Excellency, mimi nakumbuka tukiwa hapa wakati ulitutembelea hapa Mlima Kenya. Kama wanamlima, kuna sherehe yenye sisi tunafanyanga mara moja na haturudiangi. Tukimtawaza mzee awe mzee wetu wa hapa Mount Kenya na tumvalishe ile nguo tulikuvalisha na tunakuweka kwa kichwa na tunakupatia kiti uketi. Hiyo sherehe haturudiangi mara mbili. Hivyo ni kusema ukikuwa mzee wa hapa, wewe ni mzee wa hapa kutoka hapa hadi mwisho. Kwa hivyo Your Excellency, wakati uko hapa na sisi hauhitaji hata kidogo kuwa kuna bahati ati tuko na mgeni ama umekuja tukuoneshe ni wapi. Sasa wewe ni mmoja wetu, Your Excellency, wewe ni rais wetu na tunatembea pamoja. Ya pili, Your Excellency, wakati kama kiongozi wa hii area ninakukaribisha hapa pia. Niseme rais wetu, sisi watu wa hapa mlima tunakuanga tu na mambo machache sana ambayo inatusumbua na ambaye tunahitaji. Sisi haja yetu kubwa ni kujaliwa mambo yetu ya biashara, kuangaliwa ya kwamba shughuli zetu za ukulima zinaendelea kwa ile njia inayofaa. Na kwa hivyo, Your Excellency, kitu moja yenye niko na haki naye ni kwamba sisi tumeona maslahi yetu umeangalia, biashara zetu umetuangalia, hali yetu ya ukulima, Your Excellency, umetuangalia. Kwa hivyo sisi kama wana Mlima Kenya tumetulia. Yangu ya mwisho, Your Excellency, wacha niseme hivi, kwa vile jana niliwaona mawakili wakizungumza kwenye runinga wakijaribu kusema ya kwamba ati sisi tunasema hakuna maandamano, tunarudisha nchi nyuma kwa mambo ya demokrasia. Wacha niseme hapa wazi ya kwamba kama watu wamekuwa wanasikiliza vizuri yale matamshi yenye Your Excellency umefanya. Ile kitu ulisema ya kwamba hakuna ruhusa ya kufanya maandamano ya kuharibu mali ya wengine na kulete fujo na kuharibu amani ya nchi. Na kwa hivyo wale wenye wanajaribu kujaribu kuingiza ati ni kurudisha, tunarudisha nyuma demokrasia, wajue ya kwamba ile kitu umesema ni kwamba hamna nafasi ya mtu yeyote kujifanya ni maandamano wanafanya, ila kusudio lake ni kuharibu mali ya wananchi wa Kenya. So Your Excellency, mimi nasema asanti. Sisi watu kama watu wa mlima tuko na wewe, tutasimama na wewe na program zote zako Your Excellency, ile umetuletea ya maendeleo, tutasimama na wewe na tunakuunga mkono. Asante sana Your Excellency. Karibu.
Asante sana. Sasa tutazungumziwa na askofu wetu Bishop Kawira Mwangaza kutoka Meru.
Your Excellency, Rais wetu tunayependa, Your Excellency the Deputy President of Kenya, Her Excellency Pastor Dorcas, viongozi wote, Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mathayo, Your Excellency, 6:33 inasema hivi: tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na mengine mtazidishiwa. Bwana asifiwe. Nataka kusema ya kwamba wewe kama rais wetu na naibu wako mlitafuta ufalme wa Mungu kwanza, mkaongezewa uongozi. Na pia mama aliye mbele yenu hapa alitafuta ufalme wa mbinguni kwanza, Mungu akaniongezea uongozi. Na kila mmoja wetu hapa tulienda mbele za Bwana tukatafuta ufalme, Baba akatupatia uongozi. Nataka kuambia walio upande ule mwingine, uongozi haupatikani kwa fujo. Uongozi haupatikani kwa kumwaga damu. Uongozi hautapatikana kwa maandamano. Uongozi unapatikana kwa kutafuta ufalme wa mbinguni, ambao rais wetu walinyenyekea pamoja na naibu wake, wakaenda mbele za Bwana miaka nenda miaka rudi, wakamtafuta Mungu, wakazidishiwa uongozi. Kwa hivyo ni nafasi yetu kama kanisa kusimama na uongozi wa presidenti wetu. Tuombe, tuombe kama kanisa, tuombe nchi yetu, ndio Mungu atupatie amani. Na nikitangaza kama nabii, nataka kusema the storm is over. The storm is over. Yale ambayo tumeyaona jana hatutayaona tena. Mungu ameleta atmosphere mpya. Na angalieni kuanzia kesho mtaona, mtashuhudia. Bwana asifiwe. Ombi langu ni moja, rais wetu uko upande wa Meru, tunakupenda sana pamoja na uongozi wako. Sasa imechukua mimi masaa kama 4 kukuja usiku ndio nifike hapa, na kwa sababu kaunti ya Meru ndio kubwa sana kwa ng'ambo ile ingine, tukiwa na Ses neiba yangu na Ann neiba wangu na pande wa Marsabit, ombi langu ni moja, tutafutie na utupatie state lodge kama hii, ndio tuwe tunakusanyika pande ile ingine kama Wameru, na tutafurahia. Mungu awabariki sana.
Asante sana askofu. Sasa tunaye mwenyekiti